رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد.
ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، كما يقول سبحانه وتعالى في Quran: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Watukufu Islam, tumeianza hutuba yetu kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kama sehemu ya wajibu wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe tunamshukuru qaulan wa fi'lan, tumshukuru kwa maneno.
Lakini pia tumshukuru kwa kupitia matendo. Lakini pia tumemtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia ikiwa ni sehemu ya wajibu wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaja kwa sifa nzuri kwamba enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu mtakieni rehma bwana mkubwa huyu. Na walillahi alhamdu, kila wewe ukimtakia rehma mara moja, yeye mtume anakutakia rehma wewe mara 10 na zaidi. Lakini ikiwa bado tunaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uhai tuliokuwa nao na hii afya tulizokuwa nazo, basi kuna haja ya kudumu na kuendeleza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe na atupe nguvu tuyafanye haya mpaka mwisho wa uhai wetu. Lakini tukithirishe kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tu kuomba msamaha, tuwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu, jamaa na marafiki, wazee wetu, mashekhe zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Tupo katika msimu wa kufurahi, kusherekea mazazi au kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kufurahi tu haitoshi, bali yatakiwa tunufaike naye. Na ili tunufaike na bwana mkubwa huyu, kama tulivyonukuu au tunavyonukuu au inavyonukuliwa mara kwa mara kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni uswatun hasana, Mtume ni kiigizo chema. Na tukasema ukisikia maneno ya namna hii, maana yake unahimizwa kutafuta elimu. Msomi anaigwa na msomi, msomi haigwi na mjinga. Mtu mjinga hawezi kumwiga msomi. Ndio maana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakini tuliwahi kusema tena kwamba ili mtu aweze kumwiga mtu mwingine, moja katika vigezo vya kuiga ni kuona. Moja katika vigezo vya kuiga ni kuona. Sasa tunawezaje kumwiga mtume wakati hayupo? Al-ulamau warathatul anbiyai, wanazuoni tuna jukumu la kujipamba na tabia njema, ili wale wanaotutazama wakiuliza tuwaambie hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makusudi kabisa ametuletea Mtume Muhammad kuwa ni kiumbe cha pekee, kuanzia jina lake, jumbile lake na kila kitu chake, amekuwa ni wa pekee. Mmoja katika wanafalsafa wa Kiislamu kamweleza Mtume kwa namna yake, kwa kiasi alichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa maneno yake alisema, wa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallaw anhu bilhulumi famablaghu alilmi fihi annahu bashar wa annahu khairu khalqi llahi fi kullihim, kwamba vipi watu watamwelewa Mtume, watanufaika na Mtume? Watu wenyewe hawataki kusoma, hawataki kujishughulisha. Anahimiza na kusisitiza kwamba tusilale. Leo kwa ufupi tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na uyatima wake. Moja katika maajabu aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuja hali ya kuwa yatima. Inafahamika yatima ni mtoto mdogo ambaye hajatimia baligh, kaondokewa na baba yake. Ikiwa kama ni mtoto mdogo aliyeondokewa na mama yake, hatoitwa yatima, hautotumika msamiati wa yatima, bali ataitwa al-ajib. Al-ajib ni mtoto aliyefiwa na mama yake. Ikiwa baba na mama wote wameondoka, ataitwa al-latim. Lakini ukirejea Qur'ani, ukimrejea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msamiati uliokuja ni al-yatim. Kwa mujibu wa lugha, yawezekana pia ikawa itlaqul juz'i bi iradati kulli, kwamba imetamkwa yatima ikawa inakusudiwa vyote, kwamba hata akikosa mama atakuwa ameathirika kwa namna fulani, akikosa baba atakuwa ameathirika kwa namna fulani, akiwa amekosa wote wawili atakuwa ameathirika kwa namna moja au nyingine. Lakini ilipotajwa Yatim min babi aula, kwamba kimetajwa kitu chenye nguvu zaidi. Miongoni mwa aya ambazo zinathibitisha uzito na ugumu wa uyatima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma al-yatima fala taqhar, yatima usimdiscourage. Kumdiscourage yani usimteze nguvu. Yatima atakiwi atezwe nguvu kiasi kwamba akawa anajua, mimi yatima, mimi yatima, sisi mayatima, mimi sina baba. Kwa hiyo kwa mafundisho ya Uislamu, ikitokea mtoto amefiwa na baba yake, basi familia ndiyo ina jukumu la kumlea mtoto yule. Tusikimbilie kwenda kuwapeleka kwenye kambi, bali familia ndiyo imchukue mtoto yule ili asiathirike psychologically, physically and mentally. Wewe unaweza ukaona kitu kidogo sana, lakini kitu kikubwa, kwamba mtoto naye anahitaji kuita mjomba, shangazi, baba mdogo, baba mkubwa. Kwa hiyo tukiwatengenezea mazingira maalum, anakuwa hana shangazi, hana mjomba. Lakini sheria inasemaje kuhusiana na hawa ambao wanaanzisha kuwaweka vijana pamoja na kusema hawa mayatima tuwasaidie? Wanaweza wakaruhusiwa, lakini pamoja na tahadhari. Kilichowaruhusu hawa watu kuwalea watoto katika mazingira maalum min babi dharura. Katika sheria kuna neno linasomeka dharura. Dharura ni ruhusa ambayo kama haijatumika madhara yatatokea. Kama hujasolve tatizo kwa staili hiyo, madhara yatatokea. Wakasema tena wanasheria wakatengenezea kanuni nyingi, wakasema ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, kwamba dharura itaondoshwa au itatumika kwa kiasi cha kuondoka ile dharura, tuqaddaru biqadariha. Mfano wake, mifano iko mingi. Mtu kutazama utupu wake au wa mwenzie, hiyo ni kosa. Lakini sasa daktari au nesi anataka kukuchoma sindano, anataka kukuperesheni, tunafanyaje? Ad-daruratu tukaddaru biqadariha, utavua nguo kiasi cha kuchoma sindano, tatizo lile liweze kuondoka. Ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, dharura huwa inaruhusu kile kilichokatazwa. Sasa kwa kuwa yatima ni mtu muhimu sana na tujui future yake, na mwanadamu ni mtu muhimu sana, ikaonekana yatima atazamwe kwa jicho la ndani. Yatima ni yule ambaye kakosa msimamizi. Ukikosa msimamizi, kuna uwezekano mkubwa tukakosa kipaji alichomjaalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kijana huyu. Inawezekana huyu kijana ni daktari, inawezekana huyu ni profesa au rais wa nchi au shekhe mkubwa. Na uthibitisho ndio tunaupata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume inatunga mimba yake Bi Amina mjamzito, Mzee Abdullahi anatoweka duniani, hakumwona baba yake, lakini bado wazee wake, babu zake, baba zake Wakachukua nafasi ya kumlea. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kitu kwamba tazameni, huyu aliyekuwa ni yatima leo ni kiongozi mkuu duniani na ataendelea kuwa kiongozi mpaka kiyama kitasimama. Sasa ikiwa yatima anatakiwa atazamwe kwa sura hiyo, watoto zako na waleaje? Hebu rudi kwenye watoto zako, watoto zako unawapa haki za msingi? Unawalea au unawafuga? Unatakiwa uwalee. Na kumlea mtoto kunabeba mambo matatu. Tazama mwili wake, tazama akili yake, tazama na moyo wake. Shughulikia akili yake, kwa maana mpe elimu bora, sio bora elimu. Mpe elimu ambayo itamfanya awe mtu katika watu. Ukimpa bora elimu ndio anakuwa zumbukuku. Mwingine katika wanafalsafa katika hili alisema, atani hawa qabla an a'rifa alhawa fasadafa qalban farighan fatamakkana. Unaona mwanadamu huyo. Lakini maneno haya yanaungwa mkono na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasemaje? Kullu mauludin yulad ala fitra illa anna abawayhi yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisani. Kila mtu anazaliwa yuko safi. Wazazi ndio watamfanya awe Yahudi au Nasara au mwabudia moto. Kwa hiyo unampa elimu gani? Ni bora elimu au elimu bora? Sawa sawa, mtoto huyo awe yatima awe ni mtoto wako, mlee, usimfuge. Kufugwa kwa mtoto ni kushughulikia mwili tu, clothes, food and shelter, basi. Yaani utakisha anavaa vizuri, anakula vizuri, analala vizuri, basi. Hapana. Uislamu unasema mlee mtoto kwa kuangalia mwili wake kwenye hayo mambo matatu, lakini tazama akili yake, unampa elimu bora, lakini tazama moyo wake, anamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hotuba yetu ya leo inatukumbusha kidogo kwa kukumbuka kuletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisimama kidete katika ile idara mojawapo ambayo tunaisoma kila wakati katika zile idara tatu. Mtume kashughulikia idara tatu, mojawapo tahsinu alaiqil ijtimaiya, kuboresha mahusiano ya kijamii. Yatima ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo wale wenye uwezo tunatoa wito watoe mali zao, watoe nguvu zao, wawatafute mayatima na wawasaidie wakiwa majumbani kwa wazee wao. Ikitokea kuwapelekea msaada kwenye vituo sio mbaya, lakini tumesema min baadi dharura. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki haki kweli tuweze kuifuata. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe batili batili kweli tuweze kuepuka. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailin fa idha qara'ta al-Quran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Leo hotuba yetu kwa uchache tumejaribu kuangalia nadharatul yutumi, mtazamo wa Uislamu juu ya yatima. Tukaona mtazamo wa Uislamu juu ya yatima ni nadharatu tahsinu tarbiya, ni mtazamo wa kuboresha malezi. Tumejifunza pia kwamba mtoto anapokosa baba anaathirika kisaikolojia. Akiathirika kisaikolojia, kinaondoka kipaji chake. Kama ni daktari, udaktari unakufa. Kama vinakufa. Ndio maana Uislamu ukamulika kwamba watazamwe mayatima kama alivyotazamwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma elimu ya malezi utaona kwamba baba na mama wana mchango mkubwa juu ya mtoto wao. Mtoto anapolelewa chini ya wazazi wawili, kwa upande wa mama mtoto anarithi hisia, anarithi hisia. Kwa upande wa baba anarithi fikra. Kwa hiyo Uislamu ukahimiza sana kwamba kama sababu sio ya msingi sana, watu waendelee kubebeana maumivu ili kustawisha jamii ambayo ni watoto zao. Kwa nini? Kwa sababu hujui, huwezi kujua huyo mtoto au watoto uliyepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa akina nani. Na wewe kama mlezi una nafasi ya kusimamia maslahi ya mtoto huyo au ya watoto hao. Hebu tuangalie moja katika aya za Qur'ani zinazoonyesha maajabu za malezi juu ya yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa atul yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Haya maneno ukiyapitia kielimu utaona yanakataa. Kama utakumbuka, tumeshaarifisha, tumesha define neno yatima kwamba yatima ni mtoto mdogo ambaye hajatimia bale, kafiwa na baba yake. Hapa Qur'ani inakuja na agizo kali, wapeni mayatima mali zao. Swali la msingi, tunawezaje kuwapa mayatima mali zao wakati watoto? Huyu ni mtoto, tunawezaje kumpa mali? Ataihendo vipi? Ataiendeshaje? Wanasema sentensi hii haikuja kwa hakika yake, bali imekuja kwa mtindo wa kimajazi, kwamba wale waliomsimamia mtoto huyu ambaye baba yake kafa na baba yake kaacha mali, wewe uliozilinda zile mali ukamlea yule mtoto kiakili, kimwili na kiroho, kashakomaa, sasa mpe. Yaani apewe mali yake baada ya, sio apewe mali akiwa mtoto. Wanasema biitibari makana, au wazazi wake wamefariki na akaachiwa mali, wale wanamsimamia wanadhulumu mali ya yatima. Lakini wafahamu hawali ila fi butunihim naro.
Katika matumbo yao kuna kwa wamejaza moto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maneno makali, anasema kullu lahmi nabata min suhtin fannaru aula bihi, mtu yeyote aliyenenepa, kunenepa kwake kumetokana na dhulma, basi mwili huo moto unahusika nao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini kwa kumalizia, umemtazama vizuri yatima, moja katika sababu zilizoruhusu mwanamume kuwa na mke zaidi ya mmoja ni kuwatazama mayatima. Ilikuwa mwanamke kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananyapaliwa, wanamnyanyapaa muda wa kuwa kaachwa au kafiwa. Muda huu kafiwa, ana nuksi huyu mwanamke. Mtume Muhammad akapokea aya, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawaida. Kama unaogopa kufanya uadilifu basi oa mmoja, na wewe unakubali, mimi siwezi bwana uadilifu. Mbona tusaajabisha sasa? Uadilifu ni katika sifa ya Uislamu. Wewe sasa mimi siongezi mke wa pili kwa sababu siwezi uadilifu. Lakini sababu nuzuli, miongoni mwa sababu nuzuli, yani sababu ya kuteremka hii aya mojawapo ni kwamba watoto walikuwa wakinyanyasika, akina mama walikuwa wakinyanyasika baada ya kuachwa kwa kufiwa na waume zao, watoto wakawa wanakosa malezi. Ikaja sheria, waoeni hawa wanawake ili muweze kuwalea watoto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe watumishi bora, tusiwe bora watumishi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate mwisho mwema wa kila jambo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati Rasulillah khususan amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati Rasulillah ajma'in. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.